Naam, habari Mtanzania. Mimi naitwa Ateta Dylan, Edi the Gentleman, na hii ni Mkombozi Digital inakupa habari mbalimbali ambazo zinajiri Tanzania, East Africa na duniani kote. Kama kawaida siko peke yangu, niko na MJ Manoni, niko naye kwenye mic za Mkombozi Digital, tunakupa habari. Habari kubwa ni mwanadada mlimbwende huyu, dada wa town. Nicole mwanadada pia ni mwigizaji, ameigiza kwenye tamthilia kadhaa kadhaa. Amepatwa na nini MJ?
Nicole, kuna wafanyabiashara ambao ni zaidi ya 20 hivi nadhani, ambao walijitokeza katika kituo cha Oysterbay ambacho kipo Masaki jijini Dar es Salaam, na hii ilikuwa ni baada ya kusikia kwamba mfanyabiashara huyo amekamatwa kwa tuhuma za utapeli. Sasa tuanzie mbali kidogo Ateta. Nicole alikamatwa, na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba alikamatwa wakati akiwa anaelekea Nigeria. Umeona, kwa ajili ya mambo yake mengine ambayo sisi hatuyafahamu. So wakati anashuka anajiandaa kwa ajili ya safari, basi akawa amekamatwa. Lakini baada ya kukamatwa, kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao inasemekana ya kwamba aliwatapeli, ambao baada ya kusikia hizo taarifa ilibidi waweze kusogea kituoni kwa ajili ya kuweza kupeleka pia na wao malalamiko yao. Hawa ni wafanyabiashara kama zaidi ya 20 ambao waliweza kujitokeza katika kituo cha Oysterbay. Na tatizo kubwa ambalo linadaiwa ambalo linamkabili Nicole ni kuendesha biashara ya upatu, upatu ambao sio halali. Maana kuna aina kama mbili hivi za upatu. Kuna upatu ambao ni halali ambao wenyewe umeidhinishwa na unatambulika na serikali, hii tunaita vikoba. Umeona? Lakini kuna upatu wa pili ambao alikuwa anaufanya Nicole kupitia mitandao ya kijamii, anawaambia watu bana, nachezesha upatu, mwisho wa siku anawaunga kwenye magrupu ya WhatsApp. The end of the day watu wanatoa pesa, lakini mtu anatoa pesa haoni akirejeshewa pesa. Nikifika wakati ambao yeye anatakiwa aweze kupewa pesa, pesa ipate. Sasa hiyo imeenda imekuwa too much, imefika muda watu wamekuwa wengi zaidi ambao wanadai hivyo vitu. So sakata la Nicole liko hivyo, na kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Tumeona leo pia taarifa imetoka jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba wamemshikilia Nicole kwa tuhuma za utapeli.
MJ ni jambo kubwa sana. Niseme tu kwamba hivi hii issue ya Nicole ndio ile issue ambayo unaona tu WhatsApp au umekaa kwenye mtandao kwamba jiunge mchezo kwa wiki anatoka watu 60, si ndio?
Yeah.
Sasa twende kwenye akili ya Kitanzania au akili ya kibinadamu. MJ, wewe unajiungaje mchezo ambao hata huyo mtu mwenyewe hujawahi kumuona?
Sawa, sijawahi kumuona, lakini alikuwa na post kupitia akaunti zake kwamba kupitia mitandao yake kijamii, na Nicole ni mtu mkubwa, ni mwigizaji mkubwa, ni mtu ambaye ana jina. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiwaamini sana hawa watu ambao wamekuwa na majina makubwa, na unakuta wanakuwa tayari kufanya jambo lolote lile. Kwa mfano mtu kama Nicole tunafahamu kwamba ni mwigizaji wa tamthilia ya Huba na anafanya vizuri, ni mtu maarufu. Kwa hiyo nawaza hivi, siwezi nikawa napigwa hapa pesa kwa sababu huyu ni mtu ambaye anajulikana, anatambulika. Kwa hiyo ndio maana wengi wakawa na ile imani ya kwamba hiki ambacho tunaenda kukitoa ni kitu ambacho tutaenda kukipata, kwa sababu huyu ni mtu aina gani, mtu ambaye tunamfahamu, ni mtu ambaye ni prominent figure, watu wengi wanamjua, ni kioo cha jamii. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa watu kuweza kucomplain, na inasemekana kwamba kuna hata yale majina ambayo walikuwa wanayatumia fedha ni majina yake mwenyewe Nicole. Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa na imani na hicho ambacho alikuwa anakifanya Nicole, na kupitia mitandao ya kijamii ndio wameweza kumfahamu, akawaunganisha kwenye hayo magrupu. Lakini kilichokuwa kinawapa pia imani zaidi watu ni kwamba unaunganishwa kwenye grupu, lakini unaona kuna watu wengine ambao pengine I don't know wametengenezwa, ambao wao unaona kila siku wanatuma miamala, wanatuma miamala, lazima na wewe utashawishika kutuma miamala kwa sababu wao mbona wanatuma, wao hawalalamiki. Kumbe kuna sinema fulani hivi ambayo inaendelea.
Sinema fulani ambayo inaendelea. Mwanadada huyu alifahamika kwenye nyimbo ya msanii, alitoka kwenye lebo ya Wasafi akawa na lebo yake inaitwa Konde Gang, Harmonize, Konde Boy Jeshi, nyimbo inaitwa Bedroom.
Harmonize.
Watu walimfahamu. Kwa hiyo dada, tunaweza kumpa jina gani? Yaani kwa jina la Kitanzania tunaweza kumpa jina gani?
Slay Queen ama
Tunataka nafikiria hapa tumpe jina gani, kwa sababu jina gani? Maana hii issue ni sasa na ile issue ambayo inamkabili Manguruwe. Na hisi ni kama hii. Sasa huyu tumpe jina gani?
Sijakuelewa jina kwa maana gani?
Kwa sababu hii kesi ishakuwa kubwa, wafanyabiashara kama 20 na usikute ni zaidi ya 20.
Yeah, kuna wengine labda wenyewe hatuwajui, hawajajitokeza.
Hatuwajui, hawajajitokeza. Sasa tunataka tumpe jina gani?
Kwamba tumpe komando au jina gani?
Ateta hii ukienda mbali zaidi kwenye upande wa sheria, Nicole ana hatari mbili kubwa ambazo zinamkabili kwa sasa, kwa sababu kutokana na baadhi ya vifungu vya sheria ambavyo vinasema kwamba mtu ambaye anagundulika amefanya kosa kama ambalo amelifanya Nicole, ameendesha biashara ya upatu ambao sio halali, ambao hautambuliki, ana hatari mbili. Hatari ya kwanza ni kulipa fedha taslim zaidi isiyozidi milioni 5, isiyo zaidi ya milioni 5. Lakini pia adhabu nyingine ambayo inaweza kumgharimu Nicole ni kifungo cha kisichozidi miaka 5 jela.
No.
Kwa hiyo hapa kuna hatari mbili ambazo Nicole anakutana nazo. Cha kwanza ni miaka 5, adhabu ambayo isiyopungua miaka tuseme miaka 4, miaka 5, isizidi miaka 5. Kwa hiyo huenda tukampoteza Nicole asionekane uraiani kwa muda, lakini pia hii inategemea na pande zote mbili. Kwa hiyo anaweza kalipa fine, lakini pia anaweza kafungwa hiyo kifungo hicho ambacho kisichozidi miaka 5 jela.
Sasa MJ mtu kashafanya hiyo uadilifu, unahitaji kuna neno fulani la Kiswahili na fasaha hapa inatumika.
Kuhujumu utakatishaji wa fedha.
Kuhujumu au kubadilishwa utakishaji fedha, si ndio?
Yeah.
Sasa mtu hapo hiyo milioni 5 mbona ni ndogo sana. Ungesema faini labda milioni 100, milioni 80 at least, ila hiyo sheria ya miaka 5 sisemi au mtu sio nyau bwana, anaweza akalipa au pia akafungwa. Yote
Fedha nyingi sana ambayo watu wanadai, yani ni mamilioni ya fedha ambayo Nicole anadaiwa. Maana kuna mwingine nimemsikia anasema kwamba mimi natakiwa nipewe milioni 27. Huyo ni mtu huyu mmoja. Sasa hatujui hawa wengine inakuwaje. Na ule mchezo ulikuwa unaendeshwa kwamba watu walikuwa wanatoa mtu anatoa 70,000 kila siku.
70 kwa wiki na kwa kama kiasi gani?
Kila siku, yani kila siku anatoa 70,000. Kuna mmoja alisema kwamba mimi nilikuwa natoa 70,000 kila siku.
Au ni wafanya biashara, kwa sababu ukiangalia mtu wa twende nipike huwezi ukatoa 70,000 kwa siku.
Uwezi.
Kwa sababu kuna zile michezo yetu hii mama ninarudi shilingi 10,000, 5,000, elfu ngapi? Ukiona mtu anacheza mchezo shilingi 70,000 basi huyo ni anajiweza vizuri sana.
Sana. Ili pia litumike kama funzo kwa baadhi ya vijana ambao pengine ni mabinti ama ni watoto wa kiume, kwamba unaona maisha ya mtu maarufu unayatamani. Hatujui ni kitu gani ambacho anakipitia. Usitamani maisha ya mtu bro.
Kwanza mtoto wa kiume unachezaje upatu? Mtoto wa kiume kwanza unachezaje upatu? Yeah. Au nisaidie MJ. Mtoto wa kiume kweli lijali unachezaje upatu?
Ni tamaa ya kutaka fedha nyingi kwa wakati mfupi. Tufanye kazi, tupambane. Kuna wapo wengine wanacheza mpaka vikoba hadi leo.
Maisha. Mtoto wa kiume.
Mimi pia nishawahi kucheza vikoba.
Bwana, nisiongee maneno mengi, kumbe kuna mtu pembeni yangu ashakucheza vikoba. Mimi naitwa Ateta, mwana wa Dylan, na hii ni Mkombozi Digital. Tulikuwa tunakupa habari kesi ambayo inamkabili dada yetu Nicole, dada ambaye tulimfahamu kupitia msanii wa Konde Gang Music Worldwide Harmonize, nyimbo inaitwa Bedroom. Niko na MJ, au lolote la kusema?
Lolote vijana tufanye kazi, tusitegemee kupata pesa kiwepesi hivyo, ni kama tunavyochukulia.
Wanasemaga kwenye mwanzo lazima kuwe na mwisho. Niseme tu kwamba bye bye.